Uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ulikuwa kama mzinga wa nyuki dakika chache kabla Rais Obama kuwasili, maafisa wa usalama wakiwa macho wazi pasipite hata mbu asiyeruhusiwa kwenye egesho la ndege ya Rais Obama. Maua yalipoingia uwanjani, umati ulimsindikiza mtoto atakayemkabidhi Rais Obama. Wenye zulia nyekundu wasijua walifanyie nini, na ikawalazimu wasubiri hadi ndege itakapotulia ili kuiweka mahala pake. Mahala pa kitabu cha wageni pakisafishwa, na wakati mmoja aliyekuwa akiweka kalamu akionekana kutetemeka. Wakati wote huo usalama ukiwa wa hali ya juu. Hatimaye ndege ilipotua, macho yote yalielekezwa kwenye mlango huu, wakisubiri kuona iwapo ni Obama au mfano wake. Akiwa na nguvu za ujana na kushuka ngazi kwa mtindo. Kimya kirefu kilitanda alipofika chini, huku ikionekana kana kwamba Rais Kenyatta ameachwa kasimama tu, kwani Obama alielekeza nguvu zake zote kwa mtoto aliyekuwa hapo kumpokeza maua. Wawili hao wakachukua muda ulionekana mrefu sana kuzungumza, Rais Kenyatta akisubiri salamu, lakini hatimaye nafasi ya salamu ilipowadia, salamu zilizofuatwa na pambaja, waledi wa mambo wakidadisi kuwa salamu zilikuwa za watu wawili wanaolingana mamlaka, pamoja na kilichoonekana kama utani kati ya marafiki. Wageni walioambatana na Rais Kenyatta wakionekana kutamaushwa na kumwona Obama macho bin macho, tabasamu zao zikifichua meno ya mwisho. Rais Obama akichukua fursa ya kumjua kila mmoja, wengine wakipata muda zaidi ya wenzao, na haswa wanawe Rais Kenyatta. Rais Kenyatta alionekana kwa wakati mmoja kumpita kwa nyuma ili arejee mahala pake na hata kumvutia kiti Rais Obama. Wakati wote wakionekana kutaniana. Yote yalipokamilika na Obama kuonyeshwa gari lake, Rais Kenyatta alionekana kusalia kwa muda mrefu kwenye uwanja wa ndege akisubiri gari lake lije, akitumia nafasi hiyo kupiga gumzo na waliokuwa wameandamana naye. Hatimaye gari lake lilipofika, gumzo zaidi na waliokuwepo hapo. Maafisa wa usalama wa Rais Kenyatta wakikimbiza gari lake kwa miguu kama kawaida yao, tofauti sana na wa Rais Obama walioingia wote kwenye magari na kufuatana na Obama alipokuwa akiondoka uwanjani. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.